Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niliambie tu bunge lako tukufu kuwa Marekani imepata uhuru mwaka 1776. Ina miaka zaidi ya 300 tangu ipate uhuru na bunge. Kama wangekuwa kutunga sheria kuna mwisho, basi bunge la Marekani leo hii lisingetunga sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba kwa dhati kabisa niipongeze serikali na nipongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu bila ridhaa yake serikali isingeweza kuleta miswada namna hii. Na hii ni mwendelezo ya mapinduzi makubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwaambie serikali, msihone haya kuleta mswada hata kama tutaupitisha asubuhi, jioni mkaugundua una mapungufu, uleteni, tutaubadilisha. Hiyo ndo kazi ya bunge. Kwani mishahara na posho tunapata kwa sababu gani? Si kwa sababu ya kazi hiyo. Msione haya. Wenzetu wapinzani hata katiba zao walipoona hazikizi haja zao walizibadilisha. Mfano mkubwa, kikomo cha mwenyekiti kilikuwa miaka 10, leo hii wamebadilisha, mwenyekiti amekuwa Muswati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunatoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais katika bunge lililopita, mkutano uliopita, walitukejeli, walisema sisi wanafiki. Na hata uchaguzi wa rais ulipokwisha wakasema hawamtambui. Nikashangaa juzi wanamwandikia barua, mnamwandikia barua mtu ambaye hamumtambui? Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuliowahi kufika Dar es Salaam mapema, pale Kariakoo kuna msemo unasema tajiri hanuniwi. Ukivuka maji ukienda Zanzibar wanasema we susa sie twala. Ndio kilichowakuta hao. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii wapinzani baada ya kushauri vitu vya msingi katika taifa letu kama hivi vilivyoletwa, wanasema wanahitaji mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimwambie rais wangu mpendwa, mwafaka wa Tanzania ni Watanzania kupata umeme kila kijiji. Mwafaka wa Tanzania ni Watanzania kupata elimu bure na bora. Mwafaka wa Tanzania, Watanzania kupata huduma bora za afya kwa kujenga vituo vya afya kila kata.
Kuhusu taratibu.
Mwafaka wa Tanzania, Watanzania kupata maji safi na salama na sio kupatana na wahuni wa kisiasa.
Kuhusu taratibu, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mlinga, kuna kanuni inavunjwa. Kanuni, Mheshimiwa Salome, inayovunjwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 64(1)(h) inahusu kuzungumza mambo yasiyo kwenye mjadala.
Kanuni na
Mimi namuomba Mheshimiwa Mlinga, namheshimu sana na bahati nzuri tumekuwa naye kwenye kamati na tumejadili kwa muda wa karibu wiki mbili mswada huu, awasaidie wabunge wengine ambao hawakuwepo kwenye kamati yetu, ambao hawakuona matatizo yanayotokea.
Sasa Mheshimiwa Salome, unanielezea mimi kanuni namna ilivyovunjwa. Sasa usianze wewe mwenyewe unatoa hukumu, awasaidie afanye nini. Eleza namna kanuni ilivyovunjwa na unanieleza mimi, sio yeye.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Nasema hivi, anachokizungumza mzungumzaji ambaye ni mwanakamati mwenzangu, ambaye mswada huu uliletwa kwenye kamati yetu, hakipo kwenye mjadala huu. Ajielekeze.
Toe maagizo, maelekezo. Sasa unaanza kutoa wewe mwenyewe maelekezo tena. Haya. Mheshimiwa Mlinga, kanuni ya 64 fasili ya kwanza B inataka uzungumze jambo lililoko kwenye mjadala. Mheshimiwa Mlinga, malizia muda wako.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, tafadhali muda wangu ulindwe. Mheshimiwa Naibu Spika, huu ni mjadala. Kifungu kwa kifungu tulijadili kwenye kamati. Siwezi kustiki. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wabunge kama kina Msigwa hawajasoma sheria. Leo hii nikigonga kipengele kwa kipengele, maana mimi ni mwanasheria, nitawatoa nje. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati kwenye maoni ya kambi rasmi ya upinzani kwenye mjadala huu walikuwa wanazungumzia swala la tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, Wote mashahidi. Hivi tume huru ipi ya uchaguzi ambayo tunahitaji? Ni ile ambayo mgombea wa Chadema alipata kura milioni 6? Ni ile ambayo Chadema walipata wabunge 75? Ni ile ambayo CUF walipata wabunge 42? Ni ile ambayo hata chama cha ACT, chama cha mfukoni, walipata mbunge mmoja? NCCR walipata mbunge mmoja? Chama tume huru ipi ambayo mnahitaji? Mheshimiwa Naibu Spika, niliongea na mbunge mmoja wa Chadema. Nilimuuliza tume gani huru ambayo mnahitaji zaidi ya hii ambayo imewaingiza bungeni? Akanijibu jibu rahisi, akaniambia chizi karogwa tena. Sikumuelewa maana yake nini. Mheshimiwa Naibu Spika, ndani ya bunge hili tuko wabunge 390. Watanzania tuko zaidi ya milioni 55.
Mheshimiwa Mlinga, muda wako umekwisha.
Naomba kuunga mkono hoja.
Lakini pia asante sana waheshimiwa wabunge, haya nimezungumza hapa kuhusu kuna maneno ambayo yanaweza yakatumika nje ya humu ndani, ikiwa ni pamoja nayo ya chizi kurogwa tena.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.